Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, inshallah tunaendelea na darsa yetu ya tafsiri ya Qur'an ya Surah Ar-Rum aya 38. Faati dhal qurba haqqahu wal miskina wabna as-sabil dhalika khairun lilladhina yuriduna wajha Allah wa ulaika humul muflihun. Na tukasema tulianzia mbali hii aya, na Sheikh anatutolea ushahidi katika aya nyingine kwamba inaungana na aya hii, inasaidia aya hii. Na Qur'an khairu ma fassara al-Qur'an al-Qur'an, ubora wa tafsiri ni tafsiri ya Qur'an yenyewe inajifasiri. Qur'an inajifasiri, aya inafasiri aya hiyo. Ukikwama hapa utasoma hapa, basi utaelewa, utafahamu. Lakini kuna watu wengine hawazami katika Qur'an, wanasoma Qur'an kijuu juu tu. Watu wengi wanahifadhi Qur'ani, wanasoma tafsiri ya Qur'ani, lakini kuzama ndani ya Qur'ani hawana uwezo wa kuzama, kwa sababu tayari wameshaathirika na mwathiriko wa mazoea. Mazoea mtu kitu alichokirithi basi anaendeleza hiyo hiyo, hataki kitu kingine, hataki kabisa. Na hii jamani Waislamu, mambo kama haya inaturudisha nyuma. Wallahi, katika Waislamu hakuna watu walioamka kama maibadhi. Na kwa nini niseme hivi? Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu bwana, fa'ti kulla dhi haqqin haqqa, kila mmoja umpe haki yake. Kwa nini nitakasema hivi? Kwa nini mimi nikawasifu? Ni wajibu wangu kumsifu mtu anayestahili sifa, na usimpe mtu sifa ambaye hastahili sifa. Na wallahi kama hamuniamini, kama watu hawa hawana, wanaamka, wana mwamko, na inabidi Waislamu wote duniani wapongeze, wawape sifa watu hawa. Na ushahidi ni mdogo sana. Hebu nenda katazama katika vitabu vya kiibadhi, utakuta Imam Shafi'i kasema hivi, Imam Malik kasema hivi, Abu Hanifa kasema hivi. Utawakuta maanake wanaamka na wanapenda mashirikiano, wanapenda kuona umoja. Wala humkuti ibadhi hata siku moja duniani anamponda Muislamu mwenzake. Nataka mtu anambie kama huyu ibadhi kaponda madhahibi nyingine za Kiislamu, huikuti isipokuwa rad fi'l, kachokozwa kajibu. Lakini hukuti mchokozaji kuchokoza hakuna. Lakini wallahi ukitazama kwenye internet katika vitabu vingine na nini, wanashambulia maibadhi ya ajabu hasa, na halafu wanashambulia maibadhi wale maibadhi mengine walioko hawakusoma maskini, wala salam la amri, hajui kitu, wanasinzia. Utafikiri kama anampi una mpuliza dawa vile, kama ile inaitwa nini, rungu ile, unajua rungu ile rungu, ukimpuliza mtu Mdudu hapa kusinzia, halafu mwisho anakufa. Lakini ukichukua ile rungu ile ukatafuta chuma watakaoiyayushe kwa rungu, utaimaliza shekhi ile kopo. Ha? Kweli si kweli? Utafute chuma iliyokuwa stili ile, halafu uipulize ile rungu utakaoiyayushe ile, utaiyayusha kweli? Kwa hivyo katika darsa yetu sisi tumpe kila mtu haki yake, kila mtu tumpe haki yake. Na sisi hapa sababu ya kusema hivi ni kwa sababu moyo wangu nawapenda Waislamu wenzangu wote, aliyokuwa hayuko nje ya njia ya Uislamu. Kuna watu wengine wanavaa kanzu ya Uislamu lakini wana malengo nyingine. Hawa sio. Mimi siwapendi watu kama hata kidogo. Sipendi mtu ambaye anaipiga vita ukweli na akaleta hoja za kibatili. Mimi huyu simpendi kusema kweli. Nampenda Muislamu mwenzangu mwenye mwamko, akafanya uchunguzi, huyu ndiye nampenda. Nampenda Muislamu ambaye anakaa anauliza, hao Waislamu kitabu chao kimoja, mtume wao moja, kibla yao moja, mtume wao moja, lakini inapoingia msikitini, kwani nyingine wananyosha mkono na nyingine wanakunja? Huyu Muislamu kama huyu nampenda sana mimi. Akafatiliza ile swala, akapoteza wakati wake kufatiliza hoja ya watu hao na hoja ya watu. Tena njia ya usalama na amani, sio njia ya kupambana na nini, kwa sababu njia ya kupambana ni njia ambayo kama tunavyosoma hapa sisi tunasoma mada gani katika Surah Rum? Kama mnakumbuka, mada gani sisi tunaogelea nayo kwa muda mrefu? Ni mada gani? Faqim wajhaka lid-dini hanifa, ndio mada yetu sisi, au sio? Ya ngapi leo mada hii? Bado hajatoka humu. Sasa mimi Muislamu nampenda sana mwenye mwamko. Simpendi mimi Muislamu aliyolala hiyo sinzia sinzia, kila kitu anakikirithi ndio hichi hichi, kimbia. Hapana bwana, hii ndio kweli. Ndio utasema hapa, lakini siku ya Kiyama kuna masuhulia kubwa, utajibu nini sasa? Leo sala, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema as-salatu imaduddin, sala ndio msingi wa dini. Wewe ukitaka kujenga nyumba lazima uone msingi madhubuti. Faman aqamaha faqad aqama ad-din. Ukisimamisha sala ndio faman aqamaha faqad aqama ad-din. Faman tarakaha faqad hadama ad-din. Faman aqamaha faqad aqama ad-din. Din, aqama ad-din, yote dini inasimama juu ya sala. Faman tarakaha faqad hadama ad-din. Soma shekhi, sa'ala sa'ilun bi'adhabin waqi' lilkafirina laysa lahu dafi' min Allah dhil ma'arij ta'ruju al-mala'ikatu war-ruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana fasbir sabran jamila innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariba. Yawma takunu as-samaa'u kalmuhl wa takunu al-jibalu kal'ihn wa la yasalu hamimun hamima yubsarunahum yawaddu al-mujrimu law yaftadi min adhabi yawmidin bibanihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi. Kalla innaha ladha nazza'atun lishawa tad'u man adbara wa tawalla wa jama'a fa'aw'a innal insana khuliqa halu'a idha massahu ash-sharru jazu'a wa idha massahu al-khairu manu'a illa al-musallin. Kitu cha kwanza kabisa nini? Illa al-musallin, hawa hawamo. Idha massahu ash-sharru jazua wa idha massahu al-khairu manu'a illa al-musallin. Lakini hii sala zina shurti, isome hapa. Illa al-musallin
إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون،
ala salatihim daimun. Mambo manane haya. Aha, manane ukisoma
والذين في أموالهم حق معلوم
lisaili wal mahrum.
للسائل والمحروم، والذين يصدقون بيوم الدين، والذين هم من عذاب ربهم مشفقون، إن عذاب ربهم غير مأمون، والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين، ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون، والذين هم بأماناتهم وعهدهم راعون، والذين هم بشهاداتهم قائمون، والذين هم على صلاتهم يحافظون، أولئك في جنات مكرمون.
Aha, naam naam, aha aha, naam, yuhafidhu. Hona kaianzia nini? Sala, na kahitimishia sala. Sheikh Ramadhan, unafahamu, unaona umuhimu wa sala ni kubwa sana, na dunia mzima sasa hivi, wallahi thumma wallahi, laiti kama wanaisimamisha sala ilivyo kama ilivyokuwa imepokelewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaipokea masahaba, ikaja kwetu sisi mbichi kabisa, wallahi wakinyanyua mikono tu Waislamu hivi vifaru vote vinangua wenyewe, hata kufika mahala bila kupigwa. Hivi vifaru hivi au ndege haya, lakini wapi? Sala, sala, as-sala, sala, sala. Mtume sallallahu alaihi wasallam kila wakati anahimiza sala. Na kweli wewe katika fikra yako wewe tumia akili, tafuta aklika yaftik, jiulize akili yako wewe itakwambia kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya mchezo katika sala kama tunavyofanya sisi? Huyu anakunja mkono, huyu anaachilia mkono, huyu anaweka hivi, huyu anaweka hivi, huyu anaweka hivi. Hey. Tafuteni na Mtume alikuwa anasali vipi? Unganeni, muwe kitu kimoja, muwe kitu kimoja, mutafute haki popote ilipo. Naam, tuendelea ya jana ushahidi wa aya hii tuliyokuwa fa'ti dhal qurba haqqahu wal miskina wa ibn as-sabil dhalika khairun lilladhina yuriduna wajha Allah wa ulaika humul muflihun. Tulifika wapi jana katika ushahidi wa innal insana khuliqa halu'an idha massahu ash-sharru jazu'an wa idha massahu al-khairu manu'a. Ikafika wakati tukahitimisha sisi hapa, lakini tunataka faida kidogo japo kwa mukhtasar kwenye sura hii. Naam,
Hii sawa au Tulifika hapa waman fil ardi jamia thumma yunjihi, tulipofika hapa sasa leo ni kalla innaha ladha, tuendelee huko au
jana tulifika wapi? Tulifika hapa. Tukasema Sheikh Abdullah hukuwepo jana? Ulikuwepo? Unajua hapa nukta tuliyotoa, kuna nukta nyingi sana hapa sisi tunaziacha, lakini tunaziacha kwa sababu hataki darsa irifuke sana. Tunataka tuchukue ile mada yetu katika somo ambayo faati dhal qurba haqqahu wal miskin. Shafahamu tuko katika nini? Katika mada mtu akitoa inatakiwa atoe, si amri atoe, lakini nani unaimpa
Tuangalie neno
na kiasi gani unatoa na ana dharura gani yule uliyompa, na wewe unayompa inaitoka wapi? Sasa hii inabidi tujue, tuelewe, tufahamu, kwa sababu muamalat, kuna watu wanafanya muamalat wanaingia ndani ya haramu bila kujali, na hii ni tatizo kubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema nini? Ad-dinu al-muamala, dini yote muamala. Muamala nini? Kitu gani? Muamala ni kupata riziki halal, ukafuatilia maamali yako, makazi yako yote iwe halal. Inafahamika? Aha, tuna inna al-insana khuliqa halua idha massahu sharru. Tushapita hapa, sio?
Kul kalla kalla inna إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون والذين في أموالهم حق معلوم.
Kawaida ya binadamu umbile lake la kulitengeneza yeye mwenyewe, makano fitra, nakumbuka fitra mbali. Sisi sote tuungane tukimbilie kwenye fitra, lakini binadamu anaiacha ile fitra, anakufata matamanio yake. Sasa matamanio yake ni kama inakuja kama ndivyo alivyoumbwa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kamuumba kwenye fitra. Hivi vitu vingine kavitengeneze mwenyewe kufuata hawa yake, matamanio yake, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu haitaki. Hapa pana undani sana hapa, ndio kuna watu wengine wale maadui wanaweza wakapenya hapa, lakini hakuna, hawezi kupenya sehemu hii. Sijui nifahamu. Khuliqa halua. Halua ni mtu asiwe na subra. Halua ni mtu aliyekuwa hana subra, akifikwa tu kafasiri yeye mwenyewe. Khuliqa halua, na maana ya halua idha massahu sharru jazua, shari ikimfika hana subra, analalamika na makelele na nini, halafu inakuja mpaka wakati mwingine utoke kwenye akida ya Kiislamu kutokana na maneno yako ya kipuuzi, kutokana na maneno yako ya hana subra, hana istihmala. Na Mwenyezi Mungu hataki hivyo, anatakiwa awe na subra na istihmala, ukimbilia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mambo yako yote yatakuwa ni takhfifu kwako, nyepesi. Unafahamu? Idha massahu sharru jazua, kwa upande mwingine. Upande mwingine vile vile hiyo hiyo halua hiyo, wa idha massahu alkhairu manua, akipata khairi basi huwa anazuia. Sema mimi naipata nguvu zangu kwa elimu zangu hizi, kwa nini? Kwa ujuzi wangu. Una ujuzi wako, ujuzi wewe wako, ujuzi gani wewe ulionayo? Na yote kakupa Mwenyezi Mungu. Ikiwa akili kakupa Mwenyezi Mungu, ikiwa nguvu kakupa Mwenyezi Mungu, ikiwa maarifa au nini kakupa Mwenyezi Mungu. Sasa kwa nini wewe unakataa, unazuia amri Allah Subhanahu wa Ta'ala kwambie toa zaka, wewe hutaki toa. Toa sadaka hutaki, toa msaada hutaki. Ndi manua. Ushafahamu? Basi hii tabia hii ndiyo somo letu. Maanake Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha sisi zile tabia ambayo tuliozoea mbaya vile tuiache, tuwe na akhlaqi mzuri. Na akhlaqi mzuri ni kufuata awamir ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukatazika na makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, si ufuate amri ya matamani yako, hawa yako.
Wa idha massahu sharru, idha massahu sharru jazua, idha massahu alkhairu manua, illa al-musallin.
Illa al-musallin. Katika sifa mbaya hiyo, isipokuwa watu wanaosali. Watu wanaosali, mtu yoyote anayesali sala hasa yenyewe iliyorithiwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hiyo sala hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika sura nyingine, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sala hasa inakataza nini? Alfahsha'i wal munkar. Lakini sala gani hiyo? Sala unakwenda huku unakuja, siku nyingine unakuja na janaba, hujui mambo ya janaba, hujui mambo ya udhu, hujui mambo ya, hujui jambo lolote, unakuja napaka maji papa papa, unakuja, ndio sala hiyo. Illa almusallin, sio
Illa almusallin, alladhina hum ala salatihim daimun,
illa almusallin, illa alat alistithna hiyo, wamevuliwa hawamu hao katika inna al-insana khuliqa halua idha massahu ash-sharru jazua wa idha massahu al-khairu manua illa al-musallin. Alat al-istithna. Na halafu inafanya kazi gani alat al-istithna? Ni refu sana. Hakusema illa al-musallun, asema illa al-musallin. Alladhina hum illa al-musallin, au sio?
alladhina hum ala salatihim daimun,
Ala salatihim daimun. Hii ala salatihim daimun, na mwisho wa aya haitakuwa hivyo. Hapa daimun na kule mwisho hafidhun. Hapa maana wenye kusali wanaidumisha ile sala, sio leo anasali kesho hasali. Ushafahamu? Leo anahudhuria sala ya jamaa, kesho hahudhurii. Maana unaidumisha ile sala, hamna mchezo. Leo utakuta watu wengi wakiwa na dharura, basi adhuhuri hasali, alasiri hasali, almaghrib hasali, anachapa kazi tu. Hakuna hayo. Halafu shafika wakati al-isha analipa sala zote, analipa. Unapata wapi yani? Hii ni mchezo. Hii daimun, wanadumisha, hawapunguzi. Leo wanasali, kesho hasali, au hivi. Aha, twende.
walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum,
Aha. Hawa waliokuwa hawamo khuliqa halua, halua wa hawamo katika sifa ya halua. Walladhina hum
walladhina fi amwalihim
walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum, walladhina hum, na hapa walladhina Hii tuache fani hii, tutachelewa hapa. Kwa nini ile akasema hum na hapa alladhina tu bila hum, au sio? Walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum, katika uchumi wao mali yao yote ina haki maalum, wanatoa hizo haki. Na maulama wengine wanasema kama hii zaka inaingia hapa katika haki hii inaingia zaka, lakini maulama wengine wanasema hiyo ni haki maalum, sio zaka. Zaka inajulikana katika ayati zingine inatajwa, ushafahamu. Na wengine wanasema hukuku zote zinaingia, zaka na sadakati hizi. Asije kafikiria mtu kwamba akishatoa zaka ndio basi. Hapana, hakun maalum katika mali zao, haq maalum, khilafu wanatekeleza haki hii. Anapewa nani? Soma.
للسائل والمحروم.
Watu wawili, lisail wal mahrum.
والمحروم.
Nani sail na nani mahrum? Sail ni yule maskini ambayo hajiwezi yeye, akipata matatizo, bwana nisaidie, unafahamu? Akipata matatizo, bwana nisaidie, bwana hivi, bwana hivi, bwana hivi, huyo anaitwa sail. Wal mahrum, al mahrum ni yule yule, lakini yeye ana haya mwisho, tahsabuhum aghniya min at-ta'affuf, au sio?
يسألهم أغنياء
Aghniya min at-ta'affuf, au sio?
لا يسألون الناس، لا يسألون الحق،
Ilhafa, tahsabuhum aghniya min at-ta'affuf,
لا يسألون الناس.
ilhafa, tahsabuhum aghniya. Unafikiria watu wa maskini, lakini utafikiria wana uwezo, lakini ile taafuf, ile kujikinga kwao, kujizuia kwao, utafikiria kama wana uwezo, lakini hao ndio mahrum. Maana hii tabia za watu, unasikia harb, tabia za watu. Kuna watu wengine haji leo siala leo na tatizo huyu sail wal mahrum, na kuna watu wengine Sheikh Ramadhan, tabia ya bashar, tabia binadamu namna hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala hizi tabia zote anazijua. Usifikiri Allah subhanahu wa ta'ala hazijui. Allah subhanahu anazijua hizi tabia, kwa sababu yeye ndiyo kamuumba na yeye ndiyo alimpa uhuru. Binadamu kapewa uhuru, siku zote tunazungumza. Aha, lisaili wal mahrum, anatekeleza basi huyu. Fi amwalihim haqqun ma'lum, katika mali zao kuna haki maalum hasa wa kupewa nani? As-sail wal mahrum. Yule sail utamjua, lakini mahrum peleleza, uliza uliza, vipi fulani hali yake vipi, nini na nini, wewe utakuta Omani huku Oman mpaka sasa hivi watu wanafanya upelelezi, nyumba hii vipi hali yake, huyu mtu anafanya kazi gani, kipato chake nini, ana watoto wangapi. Wakishajua tu anatoka ghafla tu anashika tap naekea vitu Utakuta unga, sukari, mchele, nini, vitu chungu mzima, mafuta, nini chungu, anaekea mlangoni, anaondoka, hajui na. Mimi nakwenda kutembea kule na gari. Sasa nakwenda kuwatembelea jamaa zangu, nafika mahala nakuta vyakula hawana la kufanya, ambia hatujui kupeleka, tuna eneo tunaghumiwa, maanake hatujui namna kuvitupa, hatuwezi kuwatafuta watu, hatujui. Akaambia ngojeni mimi nitakupeni jawabu. Nikienda huko nikaulize wenyeji wangu mahala nilipokuwa, kaambia, nikaeleza, nikamwambia vilete hivi vitu, tunao watu tunawajua sisi hawana kitu. Akinikenda nikachukua nikakumba ile, alafu nikapelekea, kaanza ku na hii yote haya sio zaka. Zaka ni kitu kingine. Walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum. Inafahamika kwa ufupi.
Walladhina yusaddiquna biyawmi ddin.
Allahu akbar. Hii ni jambo kubwa sana. Walladhina
Yusaddiquna biyawmi ddin.
Yusaddiquna biyawmi ddin, au sio? Wana imani na siku ya Kiyama, wana imani kali siku ya Kiyama. Na wallahi ikiwa una imani ya siku ya Kiyama utaweza kuiba, utaweza kusema uongo, huwezi kuleta hadaa, huwezi kuleta utapeli, huwezi kulewa, huwezi kuzini, huwezi kufanya jambo lolote, kwa sababu unajua mtu yoyote anayejua kama wajua, ikiwa kitu unashaka nacho unaweza ukafanya vituko, lakini kitu ukiwa na hakika nacho huwezi kufanya. Nikupeni mfano mmoja. Wajua hapa Tanzania sisi bado hajafika mahala wanapofika watu wengine. Mfano hapa ukienda barabarani utakuta taa nyekundu, kijani, njano. Nyekundu inakuzuia useni, njano ya kuiandaa, kijani ndio kuruhusu kupita. Sasa wakati mwingine unaweza ukapita kwenye taa nyekundu na ukavuka, basi imekwisha. Sasa hivi wanakaa traffic kule, askari wanavizia, wakikuona ufanya makosa wanakusimamisha, au sio? Bado hajaendelea. Lakini kule Waarabuni huwezi kumkuta traffic ovyo ovyo njiani anasumbua watu, hakuna. Wewe unapita na gari yako, kosa lolote kompyuta inafanya kazi. Kwa hivyo utajikuta mwenyewe anajirakibisha yule mtu. Hiyo moja. Pili, gari yake hawezi kumpa kwa mwazima mtu ambaye hana thika naye, kwa sababu kila kitu kompyuta. Sasa ile nakusudia imani kufahamisha hapa. Sasa imani ya hapa ni dhaifu, anaweza mtu wakati yote na kwa sababu anajua hamna kitu, nikishavuka hapa basi nishavuka. La, ikiwa sitavuka kuna askari kule mbele kule, unafahamu basi imani inakuwa ni dhaifu. Lakini imani ya kule ni kali zaidi, kwa sababu kila kitu kina Kwa hivyo mtu yoyote ukiwa ina imani na siku ya Kiyama, yusaddiquna biyawmi ddin walladhina yusaddiq, au sio?
Walladhina yusaddiquna biyawmi ddin.
Hakuna hum hapa, au sio? Hum hakuna. Itazama, hakuna hum, hakuna.
Hapa hamna hum.
Ndio hivyo nauliza. Walladhina yusaddiquna biyawmi ddin, maana yusaddiquna kwa hakika 100% siku ya Kiyama, na mambo ya mahisabu siku ya Kiyama makali mno, na huko ndio panapokuwa na uadilifu. Hapa duniani hakuna uadilifu, lakini kule pana uadilifu tena mkubwa sana. Na mfano huu tulisema siku nyingi. Hapa unaweza kuwa kama hawa Mayahudi na waua watoto wa Kiislamu, wanaweza kuwaua watu wengi, lakini tuseme mfano huyu muuaji huyu Saidi, huyu muuaji aliua pale, kama anakamatwa anapelekwa mahakamani atafanywaje? Mwisho atafanywaje? Atauawa, au sio? Atauawa vipi naye ashaua watu 1000? Arab. Hapa kuna uadilifu kweli? Yeye atauawa kwa ajili ya kuua mtu mmoja, lakini wale wengine wale wanadai haki yao kwako. Hakuna uadilifu. Lakini kule una uadilifu kule. Kule si mchezo kule. Wote watapata haki zao wale. Sijui unafahamu? Kwa hivyo tasdiq, ukiwa na imani na siku ya mwisho hutaweza kuleta mambo ya dhulma, huwezi. Wafikiri kama una imani na siku ya Kiyama, wafikiri unaweza kuchukua bunduki au ukatoa ile ni sarukhi hizi wanaita nini, sawarikh, makombora ya ukaua watu sokoni, wengine hata hawahusiki, watoto hawahusiki, mashuleni, majumbani. Huwezi kufanya hivyo Sheikh. Naam, twende
Walladhina hum min adhabi rabbihim.
sasa. Inakuja hum walladhina hum min mushfiqun.
Adhabi rabbihim
Allahu akbar. Inna adhaba rabbihim ghayr ma'mun.
ghayru ma'mun.
Maanake na hawa kuwa hawaingii kwenye halua, waliovuliwa hawa. Min adhabi rabbihim mushfiqun. Na maana mushfiqun ni kuwa hawatambi wakajigamba kwamba haitakuwa. Maana wanauoga hali ya juu sana, hawaikanushi. Inna adhaba rabbihim
Ghairu ma'mun.
ghairu ma'mun, hakika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, usijiamini kama utakuja pambana naye. Wewe ufanye mambo unavyotaka, halafu sema mimi bwana nitapambana na hiyo. Ikiwa kwa hoja, ikiwa kwa maumivu au nini.
Ni hatari sana.
Walladhina hum lifurujihim hafidhun,
Na watu ambao tupu zao wanazihifadhi kwa njia yote vile, kwa njia yoyote vile unavyojua wewe na watu wanavyofanya, haina haja kutaja matusi wanavyofanya, lakini wanazihifadhi, hakuna njia hata moja wanaifanya. Kuna michezo fulani mimi siwezi hata kuzitaja, naona haya, naona aibu, ikiwa kubwa au ndogo, aina yoyote, lakini wanazihifadhi, hawazifanyi illa
ala azwajihim
au ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Mambo mawili tu basi, zauja, ndoa, kwa njia ya ndoa au milki yamin. Sasa milki yamin hakuna, inabakia hii zauja na lakini inaweza kutokea milki yamin, hatujui huko mbele, lakini sasa hivi hakuna. Kama ilivyokuwa tuko hapa sisi tunasali tayammum, tunaruhusiwa hairuhusiwi? Tunaweza kutayammum hapa Sheikh Ramadhani, lakini kiadimika maji hautatayamam. Na hiyo vile milki yamini inaweza ikaja huko mbele kama ilivyokuwa imekuja zamani, sasa ikaondoka, kuna njia zake milki yamini, na Allah subhanahu wa ta'ala kaiweka na inaruhusiwa. Faman ibtagha waraa dhalik,
ulaika humul aadun,
yoyote anayetaka kinyume ya hayo ilitajwa hapo, faulaika humul adun, au ndio wanavuka mpaka wataingia pale, watarudishiwa pale. Innal insana khuliqa halua. Faman ibtagha waraa dhalik, mtu yoyote anayetaka kinyume na hayo, ni tofauti na hayo ya maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala, faulaika humul adun, au ndio wanavuka mpaka na watarejeshwa pale. Halua kuni halua. Na aya hii inafunga milango yote, inafunga milango yote mpaka muta inafunga. Muta ilikuwa halali kwa dharura wakati wa Mtume, lakini kwa masharti yake. Sasa muta inabaki kwa Shia bado, wao wamejuzisha hii muta, lakini sisi tumefikiana maibadhi na ahli sunna wal jamaa wote muta ni haram kwa mujibu ya aya hii. Aya hii inatueleza vitu viwili tu, illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin. Hapa ikiwa mambo ya ndoa umeichunga vizuri, ikiwa malakat al-yamin umeichunga vizuri na umeipata kwa ilivyo, hapa hutapata lawama, unaruhusiwa. Lakini faman ibtagha waraa dhalik, akitaka kinyume na hayo, hata hii ndoa ikiwa si halali, faman ibtagha waraa dhalik, hii ndoa yenyewe, kuna ndoa haithibiti ati hapa inaambiwa ndoa, uisome ndoa pahali pengine. Faman ibtagha waraa dhalik faulaika humul adun, hawa watu wanavuka mpaka na watarejeshwa pale. Aha.
Walladhina hum liamanatihim wa ahdihim.
Allahu akbar, Allahu akbar. Walladhina hum liamanatihim wa ahdihim, kaifatanisha pahali pamoja. Amana na ahdi imefatana kitu kimoja, na inataka jambo linaitwa riaya.
Na maana ya riaya ni uchungaji, kama vile unavyomlea mtoto wako, unaamrishwa kumlea yule mtoto mpaka akatoka mtoto makini. Basi amana na ahdi inabidi uilee, upite njia zake magumu, lakini unaamrishwa chunga, kwa sababu amana ni kitu muhimu sana. Ukiaminiwa kitu ukihini, wele wako. Watu wengine wengi wanasema tu, mimi nikifanya kazi serikalini nikiiba hapana neno, hapana, haram. Ukiiba kwenye kampuni haram, ukiiba serikalini ni haram, ukiiba hata kwa Myahudi ni haram. Hakuna ruhusa kabisa mambo ya amana kuivunja. Huwezi kuivunja amana mahala popote kabisa, haram haram. Tuchukue mfano, wewe mtu kakuamini, anakulipa mshahara au anakupa pasenti au anafanya jambo lolote pale, ukija ukichukua kitu ambacho si chako, milioni 1 ukaendeleza mpaka ukapata bilioni 1, zote pesa zile si zako, ni ya yule uliyemwibia. Sasa ukitaka kutubu inabidi umrejeshee haki yake yule uliyomwibia, la si hivyo utaangamia. Sasa ufanye mjadala nao, bwana, mimi nimekuibia milioni 1 nikazalisha mpaka ikapatikana bilioni 1 kwa njia ya haramu, hebu tukae bwana, hii najua ile kuzalisha kwangu yote ni si, hata mshahara ni haram, hapewi, yote inathibiti kwake. Sasa wanaweza wakakaa wakajadiliana, wakasema bwana, nataka kutubu, tukae tujadili ili swala. Ikiwa utampa percent kwa khiari ya yule ambaye uliomuibia, la si hivyo umevunja amana, na ukivunja amana hii unafahamu unarejeshwa huko, unafahamu. Halafu ahadi, sisi tunachezea sana ahadi. Bwana, leo baada ya darsa saa 1 tukutane hapa msikitini, mnaagana juzi au jana, halafu ukapuuza, ukaona ni jambo la ni bwana siende leo, we tayari umeshavunja ile ahadi, na unafundisha mafundisho mabaya ya kuwafundisha watu wavunja ahadi kama unavyo. Ikitokea dharura, hatuwezi kusema kama dharura halipo, inaweza kutokea dharura, unafahamu, lakini omba radhi sana, ujitahidi kwa njia yoyote, umpigie simu yule ulioahidiana naye, unafahamu, una mpata mtake radhi kwa dharura iliyotokea, la hukuwa na masiliano nayo, na ile dharura muliha kabisa, hakuna njia ya kufanya. Au mpata ajali njiani, au umepata mgonjwa, au wewe mwenyewe unaumwa. Pamoja na haya lakini umuombe radhi sana yule akusamehe, kwa sababu unamdhulumu, unamvunjia ile wakati wake mpaka akaja pale. Hujui ana mazingira gani ambayo inabidi atengeneze, wewe ulimvunjia. Ndio ikafatanishwa amana na ahadi.
Kali pamoja. Twende.
Kuna swali
Liamanatihim wa ahdihim raun.
kuna swala kwanza hapa. Kuna swala hapa.
Naam.
Anasema Mwenyezi Mungu, walladhina hum bi amanatihim wa ahdihim raun, ni kuchunga ile amana zao na ahadi zao.
Naam.
Sasa ikaja hoja hapa kwamba kuiba katika kampuni, katika serikali, kwa tajiri haifai, kwa sababu na ile amana umeipoteza.
Naam.
Sasa kuna watu walidhulumiwa, mashamba yao tena zamani sana, kutoka wakati wa ukoloni mpaka wakati wa baada ya ukoloni. Sasa kwa mfano, Muhindi kachukua shamba la mtu, kachukua shamba la babu yako, tena ukahakikisha ni kwa dhulma, kwa sababu kapita usema, akisema Muhindi akisema chochote serikalini anasikilizwa, hata kama ni uongo. Ukahakikisha kama huyu babu yangu kadhulumiwa. Sasa ukimpatia sawa yule Muhindi na wewe ukimtisari haifai, ukachukua mali yake.
Hii mada nyingine kabisa nje ya somo letu, na maulama hapa wamekaa kikao, wanasemaje kuhusu habari ya swala hii? Ni refu sana, kwa sababu hili swala limeingiwa na dola. Tofauti kitu kinachoingiwa na dola na mtu binafsi tofauti. Dola kachukua mali ya mtu kamdhulumu huyu akampa huyu, au dola imedhulumu mali ya huyu imechukua akaiweka kwenye jamii. Hii ni mada refu sana, tuache hapa. Unafahamu? Na time yenyewe ni fupi, na hii ni mada refu sana. Lakini hapa sisi tunasema mambo ya dhulma. Dhulma nini? Walladhina hum
Liamanatihim wa ahdihim raun
liamanatihim. Hapa amana, tunataja amana, kuaminiwa kitu, na ahdi, vitu viwili hivi. Ama yale masuala kama ile ni mada nyingine, tuiache. Inasemaje hapa somo letu?
walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun
Aha. Halafu
walladhina hum bishahadatihim qaimun.
aha, ushahidi ya ukweli hasa ndio unavyotakiwa, sio ukhini. Mtu unatakiwa kwenye mahakama utoe ushahidi, utoe ushahidi wa kweli kabisa, usije kahini.
Kama atapoteza maisha, kama atapoteza maisha,
Ile kupoteza maisha ni mada nyingine,
wewe kumfanyia mtu shahidi.
ile shekhe ni mada nyingine, ile kutoza nguvu ile ni kitu kingine, kama alivyosema Sheikh Rashid, suala yake ni mada nyingine, na hii kupoteza roho na kupata madhara na nini ni mada nyingine. Sisi hapa tunaizungumzia ni kitu ambayo hakuna kizuizi ambaye ya madhara makubwa upande wako. Leo hapa mathalan unanunua nyumba, baada ya kununua nyumba ukafungua hoteli pale. Hoteli ile inahitajika upana wa makaro, ukaja nyuma kuna sehemu ya watu wengine, ukaja ukanunua kwa ajili ya kuchimba makaro, ukatengeneza yale makaro kwa ajili ya ile hoteli, kwa muda mrefu sana inatumika. Akaja mtu mwingine akauza ardhi yake nyuma ya makaro, mathalan, mfano.
Sasa yule alinunua nyuma, baada ya miaka akaona haya makaro haina jengo hapa, akachukua makaro. Yule mwenye kununua yale makaro akamwambia, kwa nini wewe umejenga juu makaro yangu? Haya makaro si ya kwako. Akakubali yeye kununua, akakubali kusema haya makaro kweli mimi si ya kwangu na nini. Akamwambia yule mazali, wewe ni jirani, basi hapana neno, timie hiyo makaro na mimi nitimie hiyo makaro kwa haki ya ujirani. Lakini yeye hakutaka ile makaro hata kutimia, wewe mwenyewe mwenye asli ya ila nini. Akampeleka mahakamani. Baada ya kumpeleka mahakamani, yule aliyomuuzia ile sehemu, bwana, wewe uliuza sehemu hii? Naam, niliuza. Ulimuuzia na makaro? Hapana, mimi sikumuuzia makaro. Bwana, mimi nakutaka uwe ushahidi, maana huyu anataka kunidhulumu, anataka hata mimi nisitimie makaro, na mimi jirani yangu siwezi kumvunjia, lakini haya makaro inabidi nitimie, sote tutumie pamoja. Sasa wewe mazali, wewe ndiyo muuzaji na unathibitisha mbele yetu kwamba sasa hivi haya makaro hukumuuzia, basi useme hivi hivi mahakamani, usiseme vingine. Akakubali, mkakubaliana. Ulipokwenda mahakamani, yule akamzunguka akamwambia, useme kama makaro haya uliniuzia pia. Fika pale mahakamani akamwambia, je, fulani, naam, uliuza haya makaro? Mimi sijui. Akamwambia, tunataka sisi uzungumze ukweli hapa. Haya vipi? Ambia hakuwepo makaro,
Hapakuwa na makaro.
hakuwa na makaro. Kashapoteza ushahidi tayari na atangamia.
Hapakuwa na makaro sasa. Alipomuuzia hapakuwa na makaro kweli.
Sasa ya hakukusudia hivyo, kakusudia kote hamna, sijui mnafahamu. Sasa tayari amepoteza ushahidi, ameshaingia kwenye dhulma. Sasa ile makaro sasa hivi mpaka siku ya Kiyama ni haramu kutimia ile, kwa sababu dini hairuhusu. Na yule kuna fahamu, anajua tena mambo ya mzunguko. Sasa hiyo walladhina hum
Bishahadatihim qaimun
qaimun, unaisimamisha shahada ya ukweli, ushahidi. Usitaki kuingia katika dhulma.
walladhina hum ala salatihim
Kaifunga aya hii tena, kaianzia kwa sala na khilafu kaimalizia kwa sala. Lakini hapa ya kwanza
daimun.
daimun, ya pili hafidhun. Sasa hafidhun namna gani hapa? Uhifadhi kwa njia ya udhu, kwa njia ya utohara, kwa njia ya libasi, kwa njia wa upelelezi. Hiyo sala na isali ndio sala ya Mtume. Ile ya kwanza ku daimun, na hii hafidhun. Nafikiri
Mfano mmoja ulizungumzia hapo kwamba mtu ambaye amechukua mali ya mtu akaiendeleza kwa kadri ya kuendeleza ile mali yote kwa kwake, ampe yule mwingine.
naam, naam, ndio.
Sasa kuna mfano mwingine kwamba mtu alikuwa na mali yake mfano ndogo, akaingia kwenye muamala mfano wa riba wa benki, ile mali akaiendeleza kiasi kikubwa cha kuendeleza. Sasa anataka kujisafisha ile mali ambayo ameipata kwenye mfumo wa riba,
Wewe ulipoingiza pesa zako benki uliingiza kwa njia gani? Ya kuhifadhi au ya kufanya muamala nao?
niliingiza kwa kuhifadhi, kwa sababu nini, benki haiwezi kukupa mkopo bila kuwa na hela.
Kwa kuhifadhi.
Aidha uwe na hela benki au uwe na kitu cha kuweka dhamana. Ile hela ambayo umeipata kuanzia pale uliweka dhamana yake, ukaendeleza mpaka kiasi cha kupata
Nani kaendeleza sasa?
mwenye ile mali
Umeendeleza vipi na wewe pesa zako umeziweka amana pale? Sema labda kaiendeleza benki au wewe umewekewa amana au vipi?
Mimi mfano nimefungua akaunti benki.
Aha.
Sawa.
Ah.
Nikawa naweka.
Unaweka.
Wakati huo huo labda mimi sasa nataka nikopeshwe na benki.
Aha.
Niendeleze nipate hela nyingine.
Aha.
Benki lazima uwe na dhamana.
Aha.
Mimi naweka dhamana kiwanja changu au nyumba yangu.
Aha. Aha.
Wakanipa hela.
Aha.
Sawa. Kwa hivyo naona mtaji wangu umeongezeka mimi.
Aha. Aha.
Sawa.
Mtaji wako umeichukua benki pale, sio?
Ndio, ndio.
Aha.
Kwa dhamana
Sasa ulichochukua ni kiasi ya pesa ulizoziweka au umekupa ziada?
nimechukua mkopo.
Ndio mkopo. Sasa ile umeingiza kwa ajili ya kuhifadhi pesa zako kwa akaunti yako. Hii tuiweke upande, haimu. Haimu kabisa, usichanganye. Sasa umekwenda benki umekopa kwa dhamana.
Kwa dhamana, ndio.
Aha. Ukaichukua zile pesa pale, ukaendeleza. Sasa dhamana hiyo, dhamana kitu gani? Dhamana ya nini?
Nyumba, kiwanja.
Aha. Sasa hamna riba ndani yake.
Naam.
Atachukua karatasi tu ile ikae tu akupe pesa ufanye kazi.
Nakwambia umeingia kwenye muamala wa riba, umekwenda kiasi cha kwenda. Sasa unataka kujitakasa, unataka kurudi kwenye dini yako.
Hii Saidi unachanganya sasa. Unachanganya suala yako. Suala yako laiti kama unakopa huko benki kwa dhamana ukaendeleza, au sio? Sasa mkataba yenu nini? Kuna mambo mawili pale. Hawezi kuchukua benki dhamana ya nyumba yako tu aikupe pesa bure ufanye kazi. Hapana, lazima na yeye apate chochote, au sio?
Ndio, ndio, ndio.
Ile riba.
Sasa umekwenda kiasi cha kwenda. Sasa unajuta kwamba bwana, mimi sasa hivi nilikuwa nakwenda na muamala wa riba, sitaki tena ile mali yangu kuanzia pale nilipoanza mpaka pale fika ile mali ya riba. Kule unaambiwa mrudishie mali yake yote.
Hii mahesabu, walakum ruusu amwalikum la tadhlimuna wala tudhlamun. Hii mada refu sana na taimu imekwisha, na inataka tukae pahali pamoja ni kufahamishe mada hiyo. Sijui unafahamu Sheikh Rashid, ni mada refu sana, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa in tubtum
Ruhusu amwali
falakum ru'usu amwalikum la tadhlimuna wala tudhlamun. Na kila mmoja anajua rasilimali ni ipi, au sio? Ni kinachoongezeka ni ipi? Mahesabu makali hapa, kila mmoja apewe haki yake.
Hiyo
Asema hii aya, mkifanya muamala ya riba halafu mkataka kutubu, fa in tubtum falakum ru'usu amwalikum, uchukue rasilimali ile uliyotoa, usije kadhulumu, pia usikubali kudhulumiwa.
kilichobakia si chako huko, si chako. Kama wewe mali yako ilikuwa ni milioni 1, ukaendeleza wewe muamala wa riba mpaka ikafikia milioni 200, basi milioni 199 si yako.
Nakwambia hii mada
Unapeleka wapi? Ile ukimdhulumu mtu unampelekea ule mdhulumu. Ile unaipeleka wapi?
Hilo ndio swala lingine.
hiyo ndio mada yenyewe. Hii mada yenyewe hii mpaka tukae vizuri. Shekhe, watu wanafanya biashara haramu wengi sana, wengi sana wanafanya biashara. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala usalama. Allahumma allimna ma lam na'lam, fahimna ma lam nafham, innaka antal aziz wa antal hakim wa anta ala kulli shay'in qadir. Allahumma hdina bihudaka waj'alna mimman yusari' fi ridwak wa la tawallana waliyan siwak ya rabbal alamin. اللهم قو وحدتنا واجعل المحبة بيننا وارزقنا من حيث نحتسب من حيث لا نحتسب، واجعل عاقبتنا خيرا مما نحن فيه. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين.
دمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.